Jambo mwanafamilia wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa inatueleza kwamba ratiba ya Mpumalanga Premiers International Cup inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Julai 20 mwaka 2024, ambapo timu ya Yanga kutokea Tanzania imealikwa kushiriki michuano hiyo, na mchezo wa kwanza watacheza na FC Augsburg inayoshiriki ligi kuu nchini Ujerumani katika ligi ya Bundesliga. E bwana, Yanga amepata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano haya pale nchini Afrika Kusini ama South Africa, ambapo huko wanakwenda kuifanyia pre-season yao, maandalizi ya msimu ujao, na miongoni mwa mechi ambao wanakwenda kuipata ni mechi hii itakayowashirikisha wao na timu ya Augsburg kutokea pale nchini Ujerumani wanaoshiriki Bundesliga, ambao wenyewe ligi kuu nchini Ujerumani msimu uliopita walimaliza katika nafasi ya 11, ambapo walikuwa wamekusanya jumla ya pointi 60 katika michezo 34. Yanga wanapata nafasi ya kwenda kumenyana nao katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi. Mambo atakuwaje? Tutajua hapo pindi watakapoingia uwanjani, lakini jambo kubwa ni kwamba Yanga wanakwenda kupata kipimo sahihi, kipimo ambacho kitawasaidia wenyewe kuweza kujipima. Tumeona wamefanya usajili mzuri, wameingiza wachezaji wazuri wenye profile kubwa, wachezaji wenye uwezo. Hali itakuwaje? Watakuwa wataweza kuonyesha kitu? Hiki ndio kitakuwa kipimo sahihi kwao, kwa sababu wanakwenda kukutana na timu ambazo zina uwezo, timu kama Kaizer Chiefs na timu nyingine nyingi, na hii timu kutokea nje kabisa ya bara Afrika, huko Ulaya, Bundesliga, ni timu ambazo zinaweza zikawapa challenge kubwa, challenge nzuri ambayo itawasaidia wenyewe waweze kujijenga vizuri na watakavyorejea katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, michuano ya CRDB Bank Federation Cup, lakini pia bila kusahau michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo wao watakuwa wakishiriki huko, basi watakuwa wameweza kupikwa vizuri chini ya mwalimu Miguel Gamondi. Ataweza kuisoma michezo hiyo, namna klabu yake inavyocheza, namna akina Chama wanavyocheza, namna akina Pacome wanavyocheza, namna akina Aziz Ki wanavyocheza, namna akina Prince Dube, atajua namna sahihi ya kuweza kuwatumia wachezaji wake, kwa sababu katika mashindano hayo wao hawatakuwa na cha kupoteza. Kwa maana hiyo watakuwa na faida ya muda mrefu kuweza kujoin vizuri na kuweza kutengeneza combination ambayo itawasaidia wao ili kusudi wanavyokwenda katika michuano ya kimataifa pamoja na michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, bila kusahau michuano ya CRDB Bank Federation Cup, bila kusahau michuano mingine yote hususan Mapinduzi ambayo Yanga ataweza kuyashiriki. Basi atakuwa na kikosi ambacho kimeunganika vizuri na kimepata kipimo sahihi. Tumezoea kuona pre-season za vilabu vingi hususan ni Yanga naye alikuwa anapata baadhi ya mechi ambazo nakuta anamfunga mtu 9, timu haieleweki tu, amechukua timu ya shule huko amefunga mabao 9, mabao 10, mabao 5, lakini wakija kwenye ligi wanachoonyesha ni nothing. Lakini hivi sasa wanakwenda kupata kipimo sahihi. Watacheza mchezo na klabu ya Kaizer Chiefs tarehe 27, watacheza mchezo na hii timu ya kutoka Ujerumani tarehe 20. Kwa hiyo itakuwa ni kipimo sahihi kwao kuweza kujiandaa vizuri, na tumeona tayari wamekwisha kuingia kambini, maandalizi yameanza hapa nyumbani Tanzania, ratiba itatoka lini wanaondoka kuelekea huko nchini Afrika Kusini tutajua. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kama watatumia mashindano haya vizuri, mwalimu Miguel Gamondi atatumia mashindano haya kuweza kukisoma kikosi chake vizuri, basi tutarajie kwamba kikosi cha Yanga msimu ujao kitakuwa kina ushindani mkubwa. Kwa sababu gani? Wameingiza maingizo mapya ya wachezaji wachache ambao moja kwa moja unaona kabisa wanaingia kwenye kikosi, lakini pia wamepata kipimo sahihi wakati wapo pre-season, wamepata timu ambazo zinawasaidia wao waweze kujipika vizuri, wanaweza kuona. Manake ukikosea kwa Augsburg moja kwa moja unajua kabisa hapa nimekosea sehemu sahihi. Ni timu kongwe pale nchini Ujerumani, lakini pia ni timu kongwe duniani, miongoni mwa vilabu vikongwe vya mpira wa miguu toka miaka 1907 ipo tu hii timu, lakini pia inafanya vizuri katika ligi kuu nchini Ujerumani, Bundesliga, ligi ambayo inaonekana ni ngumu kweli kweli, ligi ambayo inaonekana ina nginja nginja nyingi, lakini timu hii imeweza kumaliza ligi msimu uliopita ikiwa katika nafasi ya 11 katika michezo 34 kama nilivyokujuza, imeweza kukusanya jumla ya point 60, points ambazo iliweza kuzikusanya. Kwa Yanga wanakwenda kukutana naye katika mchezo wa kwanza, hapo ndo mtaona yaliyomo yamo, wakina Chama ndo nafasi ya kuweza kuonyesha, kwa sababu watu wengi mashabiki wa timu hii pale nchini Ujerumani, na kama unavyozingatia Ulaya tofauti na kwetu, vilabu kama hivi vina mashabiki wengi ambao wanavifuatilia. Kwa akina Chama itakuwa ni platform yao kuweza kuonyesha zaidi, ingawa umri umekwenda, lakini kwa wachezaji wengine wa Tanzania, wa Kitanzania hapa ambao watapata nafasi, akina Dennis Nkane waweze kutumia jukwaa hili kuweza kukinadi kile ambacho kipo kwenye miguu yao, Tumie jukwaa hili kuweza kuonyesha kile ambacho kipo kwenye miguu yao. Kama akipata nafasi Bwana Mshery aweze kuonyesha kitu, Ibrahim Bacca aweze kuonyesha kitu, Dickson Job aweze kuonyesha kitu, ili kusudi leo ama kesho na kesho kutwa tuweze kupata idadi kubwa ya wachezaji ambao watakwenda kucheza nje, idadi ya wachezaji ambao watakwenda kucheza nje, na iwe ni faida kwa timu yetu ya taifa, lakini pia itakuwa ni faida kwa klabu ya Yanga endapo watapata nafasi ya kuweza kuwauza wachezaji kupitia mambo haya, kwa sababu kuna vilabu, kuna watu wataona wachezaji, kuna mawakala watakuwa wakifuatilia mashindano haya, watawaona wachezaji mbalimbali, watavutiwa nao, na mwisho wa siku wataanza kufanya contact na klabu ya soka ya Yanga. Mwisho wa siku itafanyika biashara na klabu ya Yanga inaweza ikapata faida. Kikubwa unachopaswa kujua ni kwamba klabu ya Yanga itakuwa huko nchini Afrika Kusini, na huko ndo moja kwa moja ambapo pre-season yao itaweza kufanyika huko, na baadaye watakuwa wakirejea nyumbani kwa ajili ya wiki ya mwananchi pamoja na maandalizi ya ufunguzi wa msimu wa mashindano wa 2024 2025. Bwana, hii ni Mbayu TV na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na langu jina ni David Edward. Nikukumbushe, kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unabonyeza alama ya kengele hapo juu kwenye notification unaweka all, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunazipandisha hapa, bila kusahau pale Instagram sisi huko tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia huwa tunaweka taarifa mbalimbali. Uwe na siku njema mtazamaji wetu wa Mbayu TV.